Kawaida yangu huwa simtangazii mtu changamoto zake ila baada ya kuhakikisha ya kuwa ni kweli ana changamoto. Lakini kwa dada yetu Shufaa naona mambo yamekuwa tofauti. Kuna baadhi ya watu wanasema ya kwamba labda mimi sikuhakikisha kuwa Shufaa ni kweli anahitajia, bali Shufaa ni tajiri, anajiweza, hapo unavyomuona, yani rahamu staraha. Sasa je, jambo hili ni vipi? Mtaniambia vipi ili mtazamaji mpendwa, hususan wale wenye wasiwasi juu ya hilo wapate kufahamu. Sisi kwa upande wetu au mimi Abu Shuraim kwa upande wangu, wakati ninapokwenda kuangazia changamoto za mtu huwa hatuangalii familia yake, labda ni tajiri au ni maskini au wana kampuni ama hawana kampuni. Tunachokiangalia ni ile changamoto au ile shida alonayo yule mtu, na ndipo maana utaona ukienda kwenye video zetu nyingi, video za kuwatangazia wagonjwa na kuwatangazia wenye changamoto mbalimbali, utakuta baadhi yao ni watu ambao kwamba familia zao zinajiweza. Kuna baadhi ya wagonjwa sisi tumewatangazia, ukiangalia familia zao zinajiweza. Kwa hivyo sisi tunachokiangalia, au mimi kama Abu Shuraim ninachokiangalia ni ile shida ambayo kwamba walikuja nayo yule ambaye ataka kutangaziwa, na akatuthibitishia kwamba hana msaada wa kutoka yani mahali popote, basi bila shaka mimi huwa sina budi ila nimtangazie shida kama ile au changamoto kama ile. Labda awe ni mtu au ni kijana ambaye kwamba ni under 18, basi hapo ni masala mengine, lakini ikiwa ni mtu mzima. Na tukija kwa upande wa Shufaa, Shufaa tumuona ni mtu ambaye kwamba ni mtu mzima, ni mtu na akili yake. Ni ulemavu tu wa macho, lakini yani yuko sawa kiakili, yuko sawa kikila kitu na ni mtu mzima. Ndipo maana mimi nikayaamini maneno yake, na hususan yalipokuwa maneno yake yamethibitishwa na mama yetu Mama Shamsa, ambapo Mama Shamsa tushaamiliana na yeye mara nyingi, sio mimi peke yangu, bali AQ the Youth kwa jumla imeamiliana na yeye kupitia Sheikh Yusuf. Kwa hivyo bila shaka kadhia kama hii mimi huwa siwezi kuipuuza kwa sababu tayari aliyezungumza mwenyewe ni mtu mzima kama nilivyoeleza, na pia tuko na mama yetu ambaye kwamba yeye pia ametuthibitishia hilo, ambaye tumwamini.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi niko hapa tuwatuma video hii kuwalaumu watu waliotoa comment, kutukana watu katika familia yangu ambao hawahusiki na kitu chochote, kuwatukana watu katika familia yangu ya Bashaeb, kuwatukana na kuambia hawanisaidii na kuwatajia paka ni kazi zao na kuwaaibisha. Mimi familia yangu ni Baghoth, Bashaeb ni wajomba zangu na mjomba zangu, haswa mjomba wangu Omar Ahmed Bashaeb. Huyo mumemuosha sana. Kwa sababu gani? Omar Bashaeb ndio kipaumbele, mimi niko na yeye. Nyinyi hamutafuti suluhisho, vipi tutamsaidia vipi yule? Nyinyi kazi zenu ni kulaumu. Basi ninalolitaka mimi, muombe familia Bashaeb yote msamaha, kwa sababu mmekosea heshima. Haswa Omar Ahmed Bashaeb mmemkosea heshima, mumwombe msamaha. Yeye hahusiki katika kesi hii na yeye yuko na mimi. Sijui kwa nini mwaibisha watu mkisema watu. Ombeni msamaha familia yote ya Bashaeb. Na mimi sikutaja familia yangu ya Baghothi wala sikutaja familia yangu ya Bashaeb wala sikutaja jina la mtu wala sikutukana mtu. Mimi ninayoyataka ni masilahi yangu kwa msaada wangu, na yote niliyowaambia dunia nishawaambia familia yangu ya Bashaeb na familia yangu ya Baghothi, wala sikuwatukana familia yangu wala mimi sikuaibisha familia yangu kama ilivyosema. Na kutoka mamangu ankufa mimi ninatiwa midomoni. Kwa nini? Mimi ni mtu ninasoma, mimi ni mtu mzima, lazima nitafute misaada. Hata ndugu zangu wenyewe pia hawakunikataza mimi kuomba msaada, kwa sababu mimi sikuomba msaada leo, mimi nimesoma kupitia misaada. Na alhamdulillah katika familia yangu wako wengi walionisaidia kwa kusoma, wana wako wengi ambao waniponda wakinikashifu, lakini mimi ninawastiri wote. Sikusema hawa wala sikusema hawa. Ninawastiri wanaonipenda na wasionipenda, Na ninastiri wanaonisaidia na wasionisaidia wote, mimi ninawastiri. Sasa nashangaa kwa nini nyinyi mwaingilia familia yangu mkiitukana na kuilaumu. Katika familia yangu yote wako wanaonisupport na nawashukuru sana kwa yule aliyetoa ndururu, kila mtu katika familia yangu. Yule alinisaidia kwa njia yoyote, akatoa chochote kile kilicho chake. Kutoka mimi nilipoanza kusoma mpaka saa hizi mamangu alipokufa, wote wale wanaonisaidia na wajua, na Mwenyezi Mungu atawalipa kheri. Na wale ambao hawakunisaidia na kuniponda pia mimi sikuwataja kwa ubaya, nimewastiri. Na nyinyi wenye kutuma ma comment yasiokuwa na mwelekeo, hivyo si vizuri. Afadhali mungesoma hii, mungetuma hizo, mkaleta dua badala ya kulaumu, mkaniombea dua kama hamna uwezo wa kunisaidia. Ama mwenye kusaidia akasaidia, lakini kuliko kulaumu. Kwa hayo nafikiri nimeeleweka. Na kwa wote wale waliofanyia ubaya na wati ya Mungu, hasbi Allah wa ni'mal wakil. Na nawaomba kitu kimoja, someni Suratul Abasa katika Qur'an, mujue dhiki anazipata asiyeona, na Mungu amesema nini kuhusu asiyeona. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu. Yeye ndiye anayetupa mitihani na yeye ndiye anayetufungulia milango ya kheri. Mimi nasikitika. Yaani ukicomment ukisema naijua familia ya Shufaa, sijaelewa mimi bado hapo, kwa sababu wewe wajua familia ya Shufaa, lakini Shufaa mwenyewe hujamjua. Mimi nikisema Shufaa alikuwa amefungiwa, namaanisha amefungiwa, hakupata ilmu. Akipata ilmu ashakuwa mtu mzima. Alhamdulillah, mimi nafurahi na nataka watu wengine waone kuwa mwenye ulemavu ni ulemavu wa moyo, lakini Shufaa hana ulemavu wa moyo, ametaka kusoma na mpaka kesho ataka ilmu. Ukiniambia Shufaa sijui kina nani kina nani, wanitaja kabila, bado haijamsaidia. Sisi kazi yetu ni kuja kulaumu laumu laumu. La, sisi hatutaki lawama. Sisi tunataka njia vipi tutamsaidia Shufaa. Mimi Shufaa sikumjua jana wala juzi, pengine takriban miaka 9. Katika miaka 9 hii sijaona mtu wake hata mmoja akanifuata akaniambia mimi nimeona wewe wamsaidia Shufaa, uende naye huku, unamfanyia hivi unamfanyia hivi, je, na sisi tufanye vipi? Hakuna hata siku moja mtu amenifuata kwa miaka karibu 9. Sasa Shufaa ameniambia mimi nina shida, mimi nataka hivi, siwezi kumtupa yeye. Tangu anipate mimi amenishika hivi, mimi ndo nimpeleke huku nimfanyie hivi, ataka kusoma huku, ataka kusoma hivi, na siwezi kumtupa. Shufaa ni kama mtu mwingine yeyote. Shufaa anaelewa kila kitu. Shufaa si kama chombo ndani ya nyumba. Yeye pia anataka asikizwe, yeye pia ataka asikizwe mashauri yake, yeye pia aingizwe kwenye mashauri. Kama angekuwa ameolewa Shufaa leo singekuwa na kwake na watoto wake, kwa sababu mimi pia nilikuwa na bibi yangu kipofu na akaolewa akazaa watoto wake, mtoto wake akamwangalia, alipokufa wajukuu zake wamwangalia. Sasa Shufaa ameona hana baba hana mama. Sijasema mimi hana watu, ana watu, lakini mtu anaweza kukusaidia kila kitu. Na Waswahili wakwambia usibebwe ukalevya levya miguu. Hasa Shufaa amesoma, anataka ajisaidie mwenyewe. Ameomba vitu viwili, ameomba kazi, atafuta kazi ili ajiendeleze, kama vile sisi tuwasimamia watoto wetu wasome alafu wapate kazi. Na asema mimi ni mtu unaweza kuwa na nyumba yangu, hawezi. Asema naona aibu mimi kukaa kwa shemegi yangu. Kwa hivyo sisi hatukutaja mtu, mimi sikutakana mtu, mimi watu wa Shufaa hata siku moja hawajanifuata. Kwa hivyo kama nyinyi mna comment mwajua watu wao, si mngekuwa mmeuliza watu wao mwanzo, ama mngemfuata Shufaa mkajua na yeye Shufaa anasikia vipi kabla hamjamcomment. Kwa hivyo tafadhalini tusiandike comments za kulaumu, tutafute njia vipi tutamsaidia Shufaa.
Mimi familia yake sijui kwa sababu hawajaja. Alioniletea Shufaa mimi ni huyo huyo na hajanifuatilizia tena mpaka leo. Kwa hivyo tafadhalini nawaomba. Mimi kuna mtu amenipigia simu asema nitaonekana mimi naomba through Shufaa nipate mimi. La, mimi mwenyewe nina madrasa yangu walemavu nilifungua hususan kwa sababu watoto wenye ulemavu hawaendi madrasa, na tushatoa video nyingi kuonesha watoto wanavyosoma. Kwa hivyo nawaomba tafadhalini, tutafuteni njia, tusitafute lawama, tupate kumsaidia Shufaa na ye aendeleze maisha yake. Kama vile wewe wataka mtoto wako aendeleze maisha yake, na Shufaa naye anataka aendeleze maisha yake. Sio saa yote kutegemea mtu, kwa sababu ule mtu akifa, je, atashika mti gani? Tutafuteni solution kumsaidia ambayo itamfaa kwa umri wake inshallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.